Hawa watu wawache upuzi na wawache madharau. Juzi mumesikia mtu ya kitendawili ati anajaribu kusema atafunga biashara ya mitumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Mimi nataka nimwambie kitendawili awache madharau, apunguze madharau, awache mambo hiyo, kwa sababu wera ni wera. Iko makosa mtu akifanya biashara ya mtumba? Iko makosa mtu akivaa nguo ya mtumba? Ni hatia? Ni makosa? Ni dhambi? Mimi nawaambia watu wa hapa Nyahururu, tafadhali msikubali tuonyeshe haya madharau ndogo ndogo. Mimi nataka niwaambie kazi ni kazi, na tutainua biashara ya kila mtu, kwa sababu tunataka kujenga Kenya yenye iko na usawa. Watu wa Nyahururu tunaelewana? Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba hamutauza mali yenu tena kulipa gharama ya hospitali. Tutakuwa na bima, tutajumuisha Wakenya wote katika bima ya afya ili kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya Wakenya wote ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya, na kila Mkenya ataenda atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyahururu tumekubaliana? Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana? Hebu nione wala wanasema tunaelewana jameni. Na watu wa Laikipia, watu wa hapa Nyahururu, mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao mnawajua, sio watu wageni. Kwani kitendawili ni mtu mgeni hapa Laikipia? Kitendawili ni mtu mgeni hapa Nyahururu? Tunamjua hatumjui? Tunamjua hatumjui? Ako na mpango yeyote? Ako na ajenda yeyote? Ako na sera yeyote? Mimi nataka niwaambie watu wa Nyahururu, kama huyu mtu wa kitendawili angekuwa na mpango, kama angekuwa na sera, kama angekuwa na ajenda, angekutana na mimi pale kwa presidential debate. Mulimuona kwa presidential debate? Mulimuona? Alikuja? Kitendawili alikuja? Si aliingia kwa nyasi? Si aliingia kwa kichaka? Si alitoroka? Kwa sababu hana mpango, kwa sababu hana sera, kwa sababu hana ajenda. Na unajua wewe mtu ya Nyahururu huwezi kuja kwa debate ati kitendawili, haiwezekani. Ama ukuje kwa debate ukuje ati useme tibi ama tialala, hiyo inawezekana kwa debate? Nyinyi mnanielewa? Tafadhali wekeni chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo mpaka tumalize mkutano please. Tunaelewana jameni? Na msikizeni watu wa Nyahururu, sikizeni watu wa Laikipia, tafadhali weka chini kidogo, wacha tumalize mkutano kwanza. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza jameni, watu wa Nyahururu kwa unyenyekevu, msikubali tupelekwe mahali hakuna mpango, mahali hakuna sera, mahali hakuna ajenda. Yule jamaa hana mpango yeyote. Nilimngojea kwa debate akatoroka kwa sababu hana mpango. Na huyo mtu bahati yake ya kuja kwa debate, nilikuwa nimempangia mbaya mbovu, huyo mtu angetoka hapo. Nyinyi mnanielewa? Huyo angetoka hapo aende hospitali. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi tafadhali boss, weka chini. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hatutaki Kenya ya ukabila. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na huyu mtu ya kitendawili kwa sababu hana sera, kwa sababu hana mpango, yeye ni kukoroga. Amekuja akakoroga chama yetu ya Jubilee, akakoroga serikali yetu, ile mpango ya Big Four ikapotea, mambo ya chakula ikapotea. Leo tuko na njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa nimepanga kumuuliza, wewe kitendawili unatudanganya ati utapigana na ufisadi. Wewe na marafiki zako na washirika wako muliiba pesa ya KEMSA bilioni 17, alafu mkatuambia ati wale wameiba pesa watashikwa baada ya siku 21.
Leo ni miaka 3 hakuna mtu ameshikwa kwa mambo ya KEMSA, kwa sababu wale wenye kuiba pesa ni marafiki zenu, ni washirika wenu, ni watu wa familia zenu, na mnatudanganya ati mtapigana na ufisadi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyahururu, mtu ambaye ameiba pesa ya wagonjwa pale kwa KEMSA anaweza kupigana na ufisadi? Sio ni utapeli mtupu? Wakati Kitendawili alisikia niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa kichaka akatoroka. Na mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Nyahururu, si mulisikia huyo mtu ati alisema ati alitoroka kwa sababu ako na shida na mimi, ati William Ruto. Mimi nauliza bwana Kitendawili, Wakenya milioni 30, wapigaji kura milioni 22 walikuwa wanangojea kusikia mambo ya debate. Ni kweli ama si kweli? Si hata nyinyi watu wa hapa Laikipia mlikuwa mnangojea? Si mlikuwa mnangojea hiyo debate? Ni kweli ama si kweli? Kama Kitendawili ati alitoroka kwa sababu mimi nilikuwa na maswali, na hawa Wakenya milioni 22 mbona uliwahepa? Na ni kwa sababu amedanganywa ati kuna kitu inaitwa deep state na system ambayo itamchagua. Nataka nimwambie bwana Kitendawili, look at me, I am the deputy president of Kenya. I know what deep state is. I know what system is. You are being fooled. Wewe unadanganywa my friend. Wenye kuamua kura tarehe 9 mwezi wa 8 sio deep state, sio system, ni hawa wananchi wa Kenya, hawa ndio wataamua. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Nani ataamua tarehe 9 mwezi wa 8? Nani ataamua? Hebu nione wana wanasema sisi ndio tutaamua. Tunakubaliana? Tunakubaliana jameni? Ndio tumekuja mbele yenu watu wa Laikipia, mkubali tutembee hii safari pamoja na nyinyi. Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi. Hii uchaguzi nyinyi mtapiga kura, tutashinda hii uchaguzi asubuhi na mapema, na Kitendawili tutamweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watu wa Nyahururu tumeelewana? Na ndio mimi nakuja hapa kuomba nyinyi tafadhali, watu wa Nyahururu, mtupatie nafasi tuweze kujenga taifa letu la Kenya, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mtatupatia nafasi watu wa Nyahururu? Tumekuja kuomba kwa unyenyekevu jameni, na kwa heshima kubwa, mtatupatia nafasi? Hebu nione wana wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Madam shuka, kuna watu huko wanataka kuona huyu hasla amekuja kufanya mambo gani hapa leo. Si ni kweli watu wa Nyahururu? Tumekubaliana jameni? Sikizeni watu wa Nyahururu. Unajua mimi naomba nyinyi nafasi. Sawa sawa. Si ndio? Si mnajua huyu mtu ya kitendawili amesumbua hii nchi sana.